Mwenyekiti na wageni wote waalikwa na wajumbe wa baraza, napenda kukupongeza wewe binafsi mwenyekiti na uongozi wako kwa ujumla kwa kuandaa mkutano huu ambao ni takwa muhimu la kisheria, na nasikia faraja kubwa kuwa baraza hili lina uwakilishi kutoka utumishi, ofisi ya kamishna wa kazi na chama cha wafanyakazi wa taasisi ya elimu ya juu Tanzania. Nimpongeze sana mkurugenzi na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kituo cha mkoa wa Dodoma, pia kwa huduma nzuri wanazoendelea kuwapatia wadau wa elimu katika mkoa wetu wa Dodoma na maeneo jirani. Na hapa mwenyekiti, nimesikia kuwa tumeanzisha kituo cha mtihani kingine eneo la Mpwapwa ambapo kuna umbali kidogo toka hapa mjini. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani mnazidi kusogeza huduma ya elimu ya juu kwa wadau wa elimu, na endeleeni kufungua maeneo mengine ambayo yana uhitaji, kwa kuwa mtatoa fursa sasa ya watu wengi zaidi kuweza kupata huduma hii. Mwenyekiti, naomba nieleze kuhusu umuhimu wa mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi. Natambua kwamba taasisi za umma karibu zote nchini zina mabaraza ya wafanyakazi, japokuwa sina uhakika kama yanakutana kama mlivyokutana hapa na kujadili kuhusu masuala mbalimbali ya watumishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Ingefaa sana kama taasisi zote za serikali zingetimiza wajibu huu wa kisheria, na mimi niendelee kukupongeza wewe. Umeeleza mwanzoni kwa itakiwa viwili, lakini umefanya walau kimoja, kutoa nafasi ya wafanyakazi kuweza kupata nafasi ya kupumua. Nikupongeze, hongera sana. Pekee kabisa, uzoefu unaonyesha kuwa pale ambapo mabaraza haya yanafanya vikao vyake kama inavyotakiwa kisheria, migogoro isiyo lazima mahali pa kazi inapungua au inaondoka kabisa. Na sisi bahati mbaya, mwenyekiti, hii migogoro usipokutana na wewe na wafanyakazi, wao wanavuka tu mipaka, huwa hawajali mkuu wa mkoa hahusiki na Chuo Kikuu Huria, atakuja pale kuleta kero. Lakini ukifanya kikao hiki, tegemee tena kuona mtumishi toka Chuo Kikuu Huria, kwa sababu utakuwa umesikiliza changamoto, utakuwa mmejadili na mmetatua mambo muhimu yanayowahusu. Baraza Kuu la Wafanyakazi ni chombo muhimu sana cha kushauri uongozi wa taasisi kufikia masuala mbalimbali yanayohusu uendeshaji wake. Ni matumaini yangu kwamba baraza hili litajadili mambo muhimu ikiwa ni pamoja na maslahi ya wafanyakazi na kushauri uongozi wa chuo kuhusu namna ya kuondokana na changamoto mbalimbali zinazokikabili chuo chetu. Najua Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatumia mfumo wa elimu masafa, ambapo baadhi ya watu hasa vijana wetu walioko mashuleni wanahitaji kufahamu zaidi muundo huu au mfumo huu. Mfumo huu wa elimu unahitajika kufahamika vizuri hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inaingia katika utandawazi na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia ikichangiwa na mfumo wa mawasiliano na soko huria. Na mimi nikupongeze hapa ulipotoka kutoa taarifa kuwa mmekubaliana kuanza hata vikao vya mabaraza kufanyika kwa njia ya mtandao. Na niliona hili alikupigiwa makofi sana kwa sababu unajua, lakini dunia inakoenda sasa hivi inaenda kwenye dunia ya mtandao, dunia ya tehama. Nchi yetu tumesikia pia tena Mheshimiwa Rais yuko mstari wa mbele sana katika kuelezea, wanasema Tanzania go digital, kuwa Tanzania pia tunataka tuende kwenye tehama kwa sababu ndio dunia inakoelekea. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya kuchangamkia matumizi ya tehama wakati wowote inapowezekana. Lakini Chuo Kikuu Huria lazima kiwe mfano, kwa sababu hata wao kufundisha na vitu vingine wanatumia tehama. Kwa hiyo tayari natumia teknolojia hiyo, tuhakikishe tunaendelea kuitumia katika mambo mbalimbali ili kuendana na kasi ya matumizi ya tehama yaliyopo duniani.